Mimi nataka twende kwako ulipohamia.
Mbona uko sio muelewa wewe?
Mimi au wewe? Wewe ndio sio muelewa. Kwani kuna shida gani? Si twende?
Sasa tunaenda. Yaani bwana, hebu achana na hilo wazo bwana.
Kwa nini? Wewe kuna kitu unanificha wewe? Sio bure.
Naficha? Naficha nini sasa?
Sijui, ila ndio hivyo. Na hisi kuna kitu unanificha. Haiwezekani wewe mgumu kiasi hicho. Sikia Kidi. Mimi nakuzingatia kwa vitu vingi sana. Kila hilo unayoitaka wewe, mimi nakupa. Inafikia muda mwingine mimi najinyima ili nikupe wewe. Lakini naona kwa wewe ushirikiano wako kwangu ni mdogo sana.
Sasa hayo ni masema yangu hayo. Ina maana wewe kunipa hela ndio unataka uanze kunicontrol sasa?
Hapana, wala sio kukucontrol. Issue hapa ni kwa nini wewe hutaki nipajue unapoishi? Wakati mimi na wewe tuna ukaribu mkubwa sana. Mimi na wewe ni wapenzi Kidi.
Sasa wewe unanitaka mimi au unataka ninapoishi? Mimi si huyu hapa. Mimi huyu hapa nipo. Ukinitaka nipo hapa. Sasa ninapoishi unataka kwa kazi gani?
Mambo mrembo.
Poa, mzima?
Wa afya. Niambie Mai.
Nimekuja kwa ajili yako.
Ama kweli Mungu amtupi mja wake jamani. Na kama vile Waswahili wanavyosema atafutaye achoke, akichoka kishapata. Basi na mimi najiona kabisa ule muda wangu wa kuchoka na kupumzika umeshakaribia, manake dalili zinaonyesha kwamba nimeshapata. Mpaka bibi umefikia hatua ya kuja kwa ajili yangu, au umenitafuta kwa miguu yako mwenyewe, kwa kauli yako umeniita njoo. Yani manake ni kwamba leo umekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia, na mimi hapa nimefika. Bibie, mimi ni kuahidi tu cha kwamba yani kwangu hautojuta. Madavidavi utakayopata kwangu ni tofauti na yale ambayo unayapata kwa yule kijana. Mimi kwanza niko fit, niko ngangari, niko physically kit. Hicho cha kwanza. Cha pili, mimi ni gentleman. Vijana wa sasa hivi huwa hawasikilizi wanawake, ila mimi utakachoniambia bibie, nitakuwa nakusikiliza. Kauli yako mama ni moja tu. Ukinikataza jambo nimekatazika, ukinielekeza jambo nimeelekezeka. Yani mimi nitakutii, nitakuheshimu. Yani heshima zangu zote utazipata mama. Chochote unachokisema mimi hewala, ile kikubwa kikubwa na cha msingi bibie, wewe unanizingatia tu. Mimi nizingatie tu mama wangu. Yani utaheshimu.
Basi na wewe usiongee sana. Nisikilize basi shida yangu bwana.
Ehe. Niambie shida gani bibie? Au nataka twende nikakupe raha? Mambo ya Mombasa na pwani.
Raha gani bwana na wewe? Hebu nisikilize huko. Yule kijana uliokuwa unasema unamjua, yule ulisema anaishi
Anaishi kwa mpangaji mwenzangu. Nakwambia pika pakua. Yule bibi apiki hali bila yule kijana kuwepo. Nakwambia kijana hata kama katoka, bibi anapika kwanza, anahakikisha chakula kimeiva, anaweka na kwenye mahotpot, anampigia simu yule kijana aje ndo wale. Tofauti na hapo hakuna kingine kinachoendelea. Nakwambia yule bibi anavyompenda huyo kijana, anampenda kuliko mapenzi yenyewe. Mpaka mimi nashangaa yule kijana akaweza vipi kushawishika kutoka kumwacha yule kuja kwako. Yule kijana inawezekana kabisa kwako hayupo kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu moyo wake mimi jinsi ninavyomuona yule upo pale kwa yule binti yule, na ndio maana mpaka leo wamekaa pamoja, wanadumu na maisha yao yanaendelea.
Tatizo lako nao unaongea sana. Sasa hayo yote yametoka wapi?
Sorry Mai. Aya, niambie.
Nataka kujua yule kijana anaishi wapi kwa sasa.
Mtume! Toba ya Rabi, ameshakukimbia na wewe?
Unamaanisha nini?
Ah. Basi basi basi.
Basi bwana.
Sikuelewi ujue.
Nimekuuliza tu, ameshakukimbia na wewe? Maana nyewe mna mahusiano bwana, lazima ujue anapoishi.
Naomba nijibu nilichokuuliza. Achana na stori nyingi. Yule kijana anaishi wapi?
Yaani kwake, si ndio? Yule bwana yule baada ya kuhama pale kwa jirani yangu, nisiwe muongo kwa kweli, anapoishi sipajui.
Ah. Basi sawa.
Ah, lakini naweza nikapajua anapoishi kama utanipa hiyo kazi. Muhimu tu uniahidi chochote kitu. Hela yani.
Una uhakika?
100%. Yaani mimi katika masuala ya kuchunguza na kufuatilia vitu vinavyonihusu na visivyonihusu niko vizuri kwa kweli. Hicho kipaji ninacho na namshukuru kweli Mwenyezi Mungu, na sijaanza leo, tangu utotoni mwangu. Mimi ni fundi wa kufuatilia mambo ya watu, fundi wa kufuatilia maisha ya watu. Mimi nakumbuka mwaka 1998 babangu mzazi mimi alikuwa na nyendo zake fulani hivi za kutaka kumchiti mama yangu. Mimi nikamwangalia nikasema hapa kuna kitu, kwa sababu alikuwa akifika tu nyumbani kula hali chakula hali inaonyesha kwamba amekula huko alipotoka, lakini mwenyewe anajidai, oh, mimi siko sawa nauma. Mimi nikasema ngoja mama niifanye hii kazi. Nilimfuatilia na kuambia yule baba, nilijua kabisa siku akitoka kazini, kila siku anayotoka kazini kuna sehemu anapita na nyumba ndogo anakula, ndo anaenda kwa nyumbani. Mimi nikasema hili siwezi nikaliacha, nikalibeba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikaenda kwa mama nikambwagia mama, mumeo bwana haeleweki, mumeo ana hiki ana hiki ana hiki. Nilimueleza yote na vingine nikaviongezea pale ili kuupa udambu udambu story ili mama ajae kweli zile hasira. Kwa hiyo bibi, mimi kwenye mambo ya kufuatilia maisha ya watu, hata utu uzima huu niliokuwa nao, mimi nina uwezo wa kufuatilia vitu kuliko hata FBI, Federal nini, Bureau Investigation, kuliko hata hao. Mimi nafuatilia na ninajua haswa yale yasonihusu na ninayoyahusu, yanayonihusu. Yaani na uwezo wa kuchimba chimba, mimi nikaenda nikajua vitu watu wanaishi ndani, najua wamekula nini, wamevaa nini, najua leo wamegombana, hawajagombana, na siingii ndani kwao. Mimi naishia nje tu, lakini ya ndani yote nayajua. Kwa hiyo kuhusu kwenye kujua tu au kwamba naweza nikamfuatilia huyo kijana nikazipata taarifa zake au kutokuzipata, usiwe na shaka juu ya hilo. Mimi ni fundi, nitamfuatilia kwa kina, nitakueleza na nitakupa details zote, anaishi wapi na anapoishi hapo anafanya nini na yuko na nani na ana mpango gani na wewe. Vyote mimi navijua, hakuna nisichokijua mimi.
Ila unaongea wewe. Haya, fanya kazi nitakulipa. Ila ninachotaka kujua anakaa wapi?
Haina shida bibie. Kwa hiyo utanilipa shilingi ngapi?
Nitakupa 30,000.
Sikia Mai. Tufanye hivi, wewe utanipa shilingi 50,000. Mimi nitaifanya hiyo kazi na nitakupa majibu mapema.
Sawa, fanya hivyo. Malipo ni baada ya kazi.
Hiyo haina shida. Sasa hapo cha msingi nipe tu namba yako.
Nakupa namba yangu. Ila usinisumbue kunipigia pigia masimu. Ukipiga simu ujue umeshakamilisha kazi. Yaani umejua anapoishi.
Haina shida Mai.
Alafu acha kuniita Mai bwana. Mimi sio Mai wako.
Ah, jirani yangu. Eh? Naona umetulia mwenye huna stress mtoto wa kike.
Oya. Msepa niache.
Jamani, mimi leo sina ugomvi na wewe. Mimi nimekuja hapa tupige story tu.
Sina stori za kupiga na wewe, jikatae babu.
Oya. Sepa.
Jamani basi basi. Maisha gani sasa jamani tunaishi wakati mimi na wewe ni majirani? Ah. Hivi yule kijana ulikuwa unaishi naye hapa sasa hivi anaishi wapi?
Kwa nini unauliza?
Ah, basi tu nimemmisi.
Yaani unamisi mwanaume mwenzio? Mzee vipi wewe? Wewe mzima kweli wewe?
Ah, sio hivyo bwana. Si unajua tumeishi pamoja kwa muda mrefu hapa na sijamuona kitambo. Hivi anakaa wapi? Anakaa mtaa gani? Amehamia nyumba ipi? Hapo nyuma au?
Kwa nini unataka kujua? Hmm? Eti kuna nini kwani?
Ah, hamna kitu. Hamna kitu bibi, sikukumbuka watu tu. Kwani kuna ubaya gani kumkumbuka mtu ambaye umeishi naye vizuri muda wote? Huyo mtu tumeishi naye kwa upendo hapa, jirani yangu, nikitoka hapa kwangu, yeye kwake hapa, muda mwingi tunaonana. Nitaacha kumkumbuka jamani? Nina shauku tu ya kutaka kujua kwamba huko alipo sasa hivi amepata jirani mwema kama mimi au anaishi maisha gani. Wewe niambie tu anapoishi, hamna tatizo yani. Kujua tu, kwa sababu tayari tushakuwa tunafahamiana, basi walau hata tukikutana njiani tuulizane hali kwa kujuliana mitaa. Bana, unapatikana wapi sasa hivi? Mimi niko sehemu fulani, mimi niko pale pale. Ndio uzuri uko hivyo.
Sikwambia anapokaa mpaka uniambie kwa nini unauliza.
Da. Hii kesi ishakuwa ngumu. Sijui nimwambie.
Wewe niambie tu, usiponiambia mimi sikwambia anapokaa.
Kumbe umenisikia?
Kwa nini unauliza? Una ajenda gani kwanza? Au unataka umfanyie utapeli tena?
Wala mimi wala sina mambo hayo, nishatoka huko. Niambie bwana, anakaa wapi na wewe? Niambie basi anakaa wapi?
Hutaki kusema na mimi sisemi.
Ah. Ni hela ikiwa mikononi mwa mtu jamani, sio ya kwako. Mpaka nije kuipata ile 50,000. Nimeiona ngondo. Nifanyeje? Ah.
Sasa unaona nini na wewe?
Ah, wewe unazingua bwana.
Ina maana swala hilo tu ndio unanuna?
Wewe unaona dogo hilo? Nachoka bwana mimi. Mimi naona mahusiano hayana future yoyote.
Future? Future mbona ipo jamani? Ila vitu si vinaenda mdogo mdogo. Tatizo lako unataka vitu viende haraka haraka.
We unaudhi bwana. Mdogo mdogo ipi? Wakati tuna miezi kadhaa tuko pamoja. Wewe unataka mpaka ifike muda gani?
Nisikilize basi. Taratibu taratibu tu kila kitu kitatimia. Utapajua kwangu napoishi, mimi nitapajua kwako napoishi, nitaenda kwa wazazi wako, nitajitambulisha, watanijua. Yaani kila kitu kitakuwa sawa.
Na unavyojua kunishawishi sasa. Yaani hapo ili mradi tu nijisikie vizuri. Ila wewe bwana. Haya.
Ndio hivyo, usio na haraka bwana.
Sawa bwana.
Sasa mimi nilikuwa na kipengele kidogo hapa.
Kipengele gani?
Na shida 100,000.
Kumbe ndio maana ulikuwa unajifanya kuongea maneno mazuri eh? Kumbe unataka hela.
Sasa hayo masimango mama yangu. Ina maana mimi siwezi kuongea naye vizuri mpaka niwe na shida ya hela? Sio kweli bwana.
Usijali bwana. Nakutumia kwa kuwa umenifurahisha.
Sawa, asante.
Sawa, sasa hivi hapo mwamala unaingia.
Haya, poa poa.
Ah, ni aje mwanangu, uko freshi?
Poa, niambie.
Freshi. Da, kitambo mzee umepotea. Hivi upo kweli?
Nipo ila sijajua naongea na nani.
Ah, mwanao sana hapa, mshikaji wako The Boss Manuva.
We mzee mpuuzi sana wewe. Unanifuatilia sana kwenye mambo yangu. Yaani
Ngoja basi rafiki yangu, eh? Mimi sijapiga kwa nia mbaya bwana. Mimi nataka tukutane, kuna jambo tulizungumze.
hatuwezi kuonana mimi na wewe. Kama una jambo ongea, mimi nakusikia hapa.
Ah, hapa kwenye simu haitakuwa na uzito kama tukionana live. Ndio maana nataka tuonane. Hivi unakaa wapi nije? Unakaa maeneo gani hapo nisogee?
Wewe mzee una kichaa eh? Yaani uje kwangu kirahisi rahisi tu.
Ah, sasa kwa nini? Hebu acha bwana. Niambie mtaani kwako wapi ili nije tuzungumze.
Sitaki kuonana na wewe. Na kama umepiga simu kwa lengo hilo nakata simu.
Ah, ai ngoja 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 kwanza, ngoja ngoja ndugu yangu. Nimekupigia simu kwa lengo la kukumalizia deni lako, ndio maana nataka nije unapoishi, nije nikupe pesa yako.
Sasa deni langu ndo mpaka uje nyumbani. We tuma tu hiyo hela kwenye namba hii.
Ah, hamna bwana. Unajua niki Halo. Naingiaje? Tampata tu 50,000 yule mama siwezi kuikosa kibwege hivi.
Nakuja. Vipi, kwema?
Kwema.
Karibu. Vipi?
Poa tu.
Umerudia tena tabia yako ya kuja usiku bila taarifa.
Usijali bwana. Hizo hela zako?
Vipi?
Hamna. Lakini kuna kitu kimoja mimi bado kinanisumbua akilini.
Kitu gani iko?
Sijui utanionaje, maana nimekuwa nikiuliza mara nyingi.
Wewe niambie tu, usijali.
Unafanya kazi gani? Yaani unafanya kazi gani? Hii ya IT uliyosema au pia kuna kazi nyingine?
Kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu sikuoni ukitoka kwenda kazini au hata labda kuzungumzia kuwa jana nilikuwa kazini. Sijawahi kusikia. Wewe upo tu nyumbani na kila nikija hapa nakukuta, na mimi nikitoka asubuhi kwenda kazini na kuacha unalala na una hela. Unafanya kazi gani?